Umeweza kupendeza kwanza Dullvani. Nani amekudesign leo kwanza juu mpaka chini muziki unyama wote?
Asante sana. Bwana huyu ni Kitupe.
Oh yeah.
Kitupe mtu hatari, nadhani amenivalisha na mashallah nimewaka.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Lakini pia tumeweza kushuhudia katika usiku wa leo hii kwa Diamond.
Yeah.
Kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwa Diamond?
Anajifunza tu uchapakazi.
Oh yeah.
Ni mtu ambaye ukimwangalia, ukifuata ambayo anayafanya, na wewe unaweza ukafika sehemu moja.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni shabiki yake namba moja sana.
Oh yeah.
Na niweze kusema ni mtu ambaye namwangalia sana, ndio maana hata mimi nipo hapa leo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Tukizungumzia ukaribu wa Dullvani na Diamond kiufupi tunauzungumziaje?
Ukaribu sasa tutauona humu leo ndani. Unajua kila siku watu waga wanaongea tu kwamba nini nini, ila leo yatakaoenda kutokea hapa ndo tutajua Dullvani ana ukaribu gani na Diamond.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Yeah.
Okay, mimi niko nje kidogo. Dullvani ni kijana fulani hivi ambaye yuko tayari afanye lolote atafute pesa.
Yeah, kweli.
Ni hivyo.
Yeah, kweli.
Ni kijana ambaye amelelewa katika mazingira gani labda watu tujue. Huenda tunakuona kumbe ni mtu anayeaso sana ili ahakikishe kila kitu kwa sawa.
Mimi nimelelewa kwenye mazingira fulani ya dini sana na ya Kiislamu sana.
Ya Kiislamu Kristo. Wewe ni Muislamu hasa.
Yeah, Muislamu kabisa. Na mama yangu mimi ni swala tano na hata baba yangu pia ni swala tano. Kwa hiyo nimelelewa kwenye mazingira fulani hivi ambayo dini iko mbele.
Dini iko mbele.
Kwa hiyo yanayofanyika tu mengine ni kazi tu za kidunia. Yeah.
Oh yeah. Lakini pia umeweza kusikia baadhi ya watu ambao pia walikuwa ukilumbana nao hapo back in the days, au sio?
Nani?
Wakina ndugu zako.
Hapana, hapana, mimi silumbani na mtu.
Au sio?
Okay, tuendelee hapo kwenye namna unavyopambana.
Yeah, silumbani na mtu. Yeah.
Hujakutana na changamoto zozote kwa sababu tumeona baadhi ya matangazo mengine ukibinya tumbo na nini zile kupitia ile mikanda.
Yeah.
Tunajua Tanzania kuna wanazengo wanaongea mengi.
Yeah.
Una changamoto unazopatana ni zipi?
Hamna changamoto, unajua unapoamua kufanya kazi unafanya kazi. Kwa hiyo zile zote unazoziona ni kazi, na ndio maana hapa sijaja na sidiria wala sijaja na belt ya tumbo. Niko mimi kama mimi official. Kwa hiyo watu wajue tu kinachofanyika mitandaoni ni asilimia 80, asilimia kama 20 ya Dullvani. Ila mwenyewe ndo huyu hapa.
Mama wazazi wanakuchukuliaje muonekano ule wa kiki kidogo ambao unaufanyaga sana?
Kikubwa mimi kabla sijaanza kufanya chochote, huaga kwanza naanzaga kumuonesha mama nini nini nini. Kwa hiyo kinachotokea ni kawaida tu ya.
Kwa hiyo mama anajua kila kitu.
Anajua si ndo mzazi wangu.
Hajawahi kushangaga kwa nini unafanya hivi hivi hivi?
Kuna sehemu ukifika kweli mwenyewe anaonaga sasa
Kama tukio gani ulifikia akasema hapa mwanangu hapana?
kidogo. Kwanza apendage niingilie kwenye mabifi ya watu. Yaani watu wakiwa kwenye mabifi yao apendage hizo niingilie. Yaani kwamba waache wenyewe. Kuna siku moja nilivaa gauni, nilikuwa natangaza mall moja ya sofa, nikavaa gauni. Kaniambia sasa, wewe hapo unatangaza hiyo gauni au unatangaza hiyo sofa? Ungevaa tu vizuri ukazitangaza. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu vingine ukizidi kama mzazi anaona so poa. Yeah.
Okay, wewe tunajua una bebe za kutosha mjini. Maana tunaona ukaga sana mapisi makali. Sema Dully mzee mbona unalenga sana mzee. Zile pisi nyingi kali unazokaga nazo zile ni za kwako.
Kama
Kama hivi karibuni kuna pisi moja hivi tukaa nayo, kuna picha moja hivi tuliona ulikuwa na nani? Tukiachana na Diva, Diva tunajua ulisema wakubwa wanakula vitu vizuri.
okay.
Kwamba na wewe ulikuwa una wish siku moja mtu kama Diva umweke.
Diva mimi ni mshikaji wangu sana. Sana. Huwezi kumtamani mshikaji wako. Afu tunakuwa karibu mara nyingi sana kiasi kwamba yani namuona tu kama mshikaji, unajua. Kwa hiyo ni mshikaji wangu tu ya.
Lakini uliwish ndio maana ukaandika ule ujumbe kwamba wakubwa wana faida.
Sometimes yule mtoto wa kike bwana anavutia, unakaa naye kwenye gari kimini huku ukiangalia upaja unaona toto sijui nimshike lakini tutagombana.
Ha?
Kwa hiyo kuna vitu sometimes kama mwanaume unakaa naye unajikuta kuta unadinda dinda, lakini kawaida tu.
Ha?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Umekuwa msiri sana kwenye mahusiano yako.
Yeah, kwa sababu siamini kwamba hata mahusiano yangu nikiyaweka wazi kuna chochote ambacho naweza kufaidika nacho. Yeah, wazi inavyobidi niviweke ni kazi na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hatutakushuhudia kumuona bebe wa Dullvani akiwa
Labda nimpende mtu sana yani.
bado hujawahi kupenda.
Anapenda lakini bado hamna yule alioniingia sana mpaka ikatokea hatua ya kumpost. Alafu mimi ni mwepesi sana kupenda. Kwa hiyo kuna mmoja atanikamata na mimi nafsi soon tunakamatika.
Ha?
Yeah.
Okay, all the best. Labda la mwisho kwa Diamond ambaye amekuwa mwekezaji mkubwa kwenye baadhi ya vitu vingi vitu.
Shukrani. Yeah. Nampenda sana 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 sana. Ananithamini.
Anakuthamini.
Ananithamini.
Mara nyingi umekuwa ukiongea naye.
Sana.
Nini anakuambia?
Mara nyingi tena nadhani hata text zake juzi tu nimetoka kwa backup simu, aliniambia tu kwenye maisha kuwa mvumilivu, penda sana kufanya ibada, yani kumshukuru Mungu, alafu acha tamaa, ongeza juhudi. Basi aliniandikia kiese fulani hivi message.
Message fulani.
Kwa hiyo nikaona da, huyu mtu amepoteza muda wake labda kuniambia mimi, naweza watu wakawa wananichukulia wa chini sana, ila yeye wa juu sana, lakini ananithamini mimi. Kwa hiyo ndio maana namheshimu sana na nampenda sana. Yeah.
Mpeni mic. Mweke mic.
Sogeni hapa. Hawezi kufanyia hapa. Hawezi kufanyia hapa. Anasubiri bana bana bana. Wewe Simba lishike mkononi. Inachomoka waya.